William Ruto, na si kwa ubaya mzee, si kwa ubaya, na mimi sina shida. I'm only trying to analyze this politics. Ni kuuliza na kuuliza, kuna wazee wenye nataka kujua kwa serikali yako wanakusaidia nini ukihangaika venye naona unahangaika hivi. Kuna mzee anaitwa Kabogo, huwa anakusaidianga nini kwa hii political arrangement? Kuna Oparanya, hawa ni wanasiasa wale wenye walikuwa wanajulikana Kenya hii, wanakusaidia nini? Kuna mzee mwingine anaitwa Lee Kinyanjui in your government, anakusaidia nini ukiteseka hivi? Kuna huyu mwingine, huyu jamaa anaitwa Alfred Mutua, huyu wa Maendeleo Chap Chap. Ni kazi gani hao watu wanakusaidia? Yaani hawa ni akina Joho, huyu mmoja wa Mombasa. It today you can use a wrong face Junet Mohamed who made Raila Odinga to fail in elections, ndio umeweka front line, misleading, misguiding, insulting, abusing. He can't look for votes. Nobody can trust him. Hana ground, hana basis ya kuconvince anybody in this country. Umemuweka mbele kwa matusi. Kura gani Junet anaweza kutafutia? Hawa wengine wote nimetaja, hata kama ni ma cabinet secretaries, influence yao ilienda wapi? Huyu mama anaitwa Alice Wahome. Huyu ako Lands, sijui ni Alice Wahome. Huyu ako pale Lands. Alikuwa anaongea sana wakati ulikuwa unatafuta kampeni 2022. Sasa hivi mbona amekimya? Why are you struggling alone trying to convince people? Na hii timu yote, hii mbogi yote imenyamaza, ama wamekosa words ya kuconvince watu kwa ground. Unajua wakati watu wakisema you are a one term president, there are detailed information people look at. Do you have people who are going to campaign for you? Angalia juzi nani alikuwa ameongea, huyu rafiki yako huyu Kimani Ichung'wah alikuwa ameongea kwa ground. Usikize speech yake, hakuna mahali hiyo speech inaweza convince even one vote watu wakupigie kura, hakuna. Angalia akina Osoro, akina Simba Arati. Osoro can't go beyond his community to rally votes for you. Simba can't go beyond his community to rally votes for you. Na kwao nyumbani imeshindikana to convince locals to vote for you because of Dr. Fred Matiang'i. Where are you going to get votes? Who are your foot soldiers to campaign for you? Unajua kwa Gachagua you can tell Malala ata campaign na ameonekana akikampaign. Cleophas Methu is campaigning. I'm telling you the truth. Look akina Ndindi Nyoro, they can campaign. Kwa timu ya Matiang'i you can see akina Omogeni, they can campaign. Kibagendi can campaign. Andrew can campaign, can influence votes. Sasa hii timu yako na hawa ndio wanasiasa wakongwe hao wenye nimetaja, sisi ni politicians, mbona wamenyamaza ukihangaika? That's why we are saying wanaogopa ground, wanaogopa the people, wanaogopa kutaja jina two term. Hata mtu wewe wa two term kama uko hapo unasikiza hapo kwa ground, answer me the question, where are these politicians wenye nimetaja hapo wako kwa Ruto na ground imekalia Ruto ngumu sana kupenetrate. Mimi nimewaambia roho safi, sababu naangalia politics kwa kina na ninafanya research. Ruto is alone, is a lone ranger, people are buying time. Kutakuwa na mass exodus from Ruto's government na kuingia kwa united opposition. Wait, you'll confirm this. Next episode inakuja.